Unajua ni kwa nini niko hapa? Nisikilize kwa makini wewe mwanamke mchawi, kwa maana hata maandiko yaliandikwa hustahili kuishi. Sasa basi, kama mtaendelea kuwasumbua mke pamoja na binti yangu, hamtakaa muyafurahie maisha wewe na hao watesi wenzako. Ni hivi, mliyatoa maisha yangu kwa ushirikina, na mimi nimerudi kuwasaidia familia yangu. Nimekuja kukupa onyo la mwisho na kutumia salamu mwanamke. Kuanzia sasa uiache familia yangu kama ilivyo, vinginevyo nitainuka na hasira kali sana juu yenu. Nitawateketeza wewe na hao wapumbavu wenzako.
Ndio hivyo, mimi nimeona niwasilishe huu ujumbe, kwa maana muhusika mwenyewe amekuwa mgumu sana kuusema. Ukweli ni kwamba mwanangu Derrick anakupenda sana. Yaani toka siku tulipotoka pale nyumbani kwenu hadi leo nakwambia yuko hospitali, ametundikiwa dripu. Hapa nikitoka ndo naenda kumchukua turudi nyumbani. Ugonjwa anaoumwa kwenye mashine hauonekani. Mama, mbona hiyo kali? Sasa atakuwa anaumwa nini jamani? Mtu ugonjwa kwenye mashine hauonekani. Mwanangu, nawe hapo ndo pa kujiongeza. Sishakwambia mwenzako ana ugonjwa wa kulavyuka, ugonjwa wa makopa ya rangi nyekundu. Nakwambia hatari. Mi nikimuuliza mwanangu tatizo nini, anasema tu zinduna. Basi mi nikajua atakuwa tu anakupenda. Muone huruma mwenzako. Mama, mbona sasa hayo kwangu ni mazito jamani? Kwa sababu mimi nina mpenzi wangu na hivi ninavyoongea na wewe natarajia kufunga naye ndoa. Lakini zaidi ninampenda sana mpenzi wangu, siko tayari kumsaliti. Mwanangu, kumbe una mpenzi. Lakini sasa hata hivyo, jaribu kufikiria mara mbili mbili. Mwanangu hana raha. Lakini pia jambo la msingi zaidi kuliko yote, mimi na babako tuliwekeana ahadi kuwa watoto wetu lazima mje kuoana. Mwenzangu katangulia mbele za haki. Mimi nina kila sababu za kuhakikisha naitimiza hii ndoto yetu. Hapana mama, hilo haliwezekani. Mi siwezi kumwacha mwanaume wangu. Halafu nyinyi mlikubaliana, lakini mi na Derrick hatujakaa kuzungumza, hatujapendana. Mtu amekaa mbali kwa muda mrefu. Mama, hata wewe inakuingia akilini kweli? Ninaona twende tu tukamuone mgonjwa, hayo mengine hayawezekani. Umenifanya nikumbuke mbali kweli. Huzuni imenishika. Nimewakumbuka wazazi wako, walikuwa watu wangu wa karibu. Tuliishi vizuri sana. Leo hii nimebaki peke yangu. Napata wakati mgumu kukamilisha hii ahadi yetu tuliyoiweka kwa kitambo. Laiti wenzangu wangekuwepo, walau wangenisaidia kukushawishi. Maneno ya marehemu hayapuuzwi mwanangu. Fikiria mara mbili mbili. Sio tu mara mbili mama, hata kama nitafikiria mara milioni, bado majibu yatakuwa hayo hayo. Hilo jambo haliwezekani. Hayo maamuzi yalikuwa yenu nyinyi, sio yetu sisi.
Chau, umemaliza kazi mapema sana leo. Unawahi nyumbani, kuna nini? Au kuna mtu muhimu sana unamuwahi?
Hapana. Niliona tu leo niwahi kumaliza majukumu yangu, kwa kuwa pia hayakuwa mengi. Kazi nyingi nilizifanya jana. Pia nataka niwahi nyumbani kumsaidia mama. Unajua mama yangu ni mgonjwa. Kuna vitu hawezi kufanya yeye mwenyewe.
Oh, pole sana Chau. Lakini hata hivyo binafsi siku moja nilitamani sana nipaone nyumbani kwenu na niende kumuona mama. Unajua sasa sisi ni watu wa karibu, ni vyema nikakufahamu kiundani zaidi.
Usijali.
Kila kitu nadhani ni swala la muda na nyakati. Wakati ukifika utapajua nyumbani. Lakini pia nikushukuru kwa kuonyesha kujali, maana sio rahisi sana mtu kujali, kutaka kukujua, kujua ndugu zako na mahali unapoishi, hasa matajiri kama nyinyi huwa hamjali kuhusu masikini. Wakati mwingine masikini hujiona wao wanastahili kuwa na masikini wenzao.
Hiyo ni falsafa mbaya tu ya watu. Unajua utajiri na umaskini ni kama daraja, lakini kimsingi watu wote ni sawa. Mimi sioni tofauti ya wanadamu kabisa, kwa maana sisi wote ni viumbe dhaifu. Mwisho wa siku, upendo ndio utajiri pekee uliosalia kwenye hii dunia. Mtu aliyepata upendo, huyu ni tajiri zaidi, kwa maana fedha na mali hivi ni vitu vya kupita.
Uko sahihi Derrick, lakini kamwe hiyo haitabadilisha utofauti uliopo kati ya tajiri na maskini. Tajiri na maskini ni watu wawili tofauti, na ndiyo maana Waswahili waliwahi kusema tajiri na tajiri mwenzie na maskini na maskini mwenzake.
Naomba uniruhusu nibadilishe mtazamo na fikra zilizo kichwani mwako. Nataka kukuonyesha kwa vitendo kuwa watu wote ni sawa.
Unamaanisha nini?
Siku moja utanielewa Chau. Nikuruhusu uende nyumbani umwahi mama. Sio vyema sana kumwacha kwa muda mrefu kama ni mgonjwa. Ila natarajia kuna siku utakuja kujua kitu kilichomo moyoni mwangu.
Basi mimi nikuage, naenda kesho. Madamu akirudi utamuaga.
Usijali Chaunabe, na mimi nikutakie safari njema, ufike salama nyumbani. Lakini nikuombe kitu kidogo sana, umwambie mama kuwa kuna kijana anaitwa Derrick anakusalimia na anatamani sana kukuona.
Sawa, usijali, salamu zimefika.
Vipi Mkude, mbona umetusimamia hapo? Hujui Waswahili wanasemaga ukisimama wenzako wamekaa unawanyonya damu?
Nini damu? Nitawanyonya mate kabisa. Nisikilizeni, kutokana na protokoli na intelijensia hamtakiwi kukaa karibu karibu. We Chaunabe, usikae karibu na mtoto wa boss kuanzia leo, unaweza ukamwekea sumu na mashaka na wewe.
Hivi we Mkude kichwani huko sawasawa au golikipa ametoka?
We bosi Derrick, mbona kama unanitukana matusi ya jumla na rejareja? Kipa kutoka ndio nini maana yake hiyo?
Ukisikia kipa ametoka, tafsiri yake ni kwamba mtu kichwani hazimo. Yaani wewe ni Mswahili, hayo maneno ya Kiswahili huyajui, na mimi nimekaa Marekani huko nayajua. Sasa huyu mtu unasemaje atandhuru aniwekee sumu? Hiyo sumu si angeweka kwenye chakula? Sumu hiyo anaweka tukiwa tumekaa wawili hivi.
Huko sasa ni kuniingilia. Na mimi najitukana mwenyewe, ananiingilia vipi huyu? Huko ni kutaka kuingiliana kwenye majukumu. Wewe umejifunza ulinzi toka lini? Mtu umesomea udokta, hayo mambo ya ulinzi nakwambia unaweza ukawa kwa mgusano. Umakini, tazari. Hebu unyanyuka Chaunabe, ondoka hapo.
Wewe Mkude, hebu toka hapo mbele yangu mara moja. Mpumbavu mkubwa wewe. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuanza kumsumbua Chaunabe. Nimekuona ni mara kadhaa ukimsumbua huyu binti, na ndio maana hata siku ya kwanza Nilipomuona pale nje ulikuwa unamkarifisha kwa maneno ya ajabu. We mtu mzima unakosaje busara? Hebu ondoka hapa.